Baba Levo, unajua abiria wengi sana wa ndege wanadharau sana matangazo yale ambayo huwa yanatolewa mwanzoni. Yaani wakiingia wanakuwa bize na headphone zao na nini.
Hiyo ndio maana
Kweli.
Na
wanakwambia wakati wanatangaza chazi, wanakwambia even if you are a regular traveler. Yaani wanakwambia maana wanaudharau zaidi ni wale ambao wakina sisi tunapanda ndege mara nyingi.
Wanaosafiri
Mara kwa
Edo Masi msikii
mara kwa mara.
mara, yani
vizuri. Umemzimia.
Yeah.
Hapo sawa.
Wale wanaopanda mara kwa mara akina sisi ndio tunadharau. Tukifika tunajifanya kwenye mto nini unapuuza.
Yeah.
Mtu ambaye anapanda ndege mara moja moja ndio anazingatia. Na ndio maana wanasema hata kama wewe wanapotoa tangazo usidharau hata kama wewe ni regular traveler.
Hawazingatii. Kwa sababu watu wanaambiwa boya la kuogelea liko hapa na nini, lakini watu wako bize na hawajawahi kuliona hilo boya lilipo
Yeah. Mimi sijai
Yes, na
exactly.
kuliona.
kuna wengine
Sasa siku ambayo upo ndani ya maji ndo utakuja kujua boya la kuogelea liko wapi.
Ndio natafuta boya.
Kila siku wale wadada wanateseka kuambia hiki cha kupuliza, hii washa taa, utakuwa
Hiki fanya hiki.
Msanii Roma alishawahi kusema kuwa na linapotoka tangazo kwa lugha ya Kiswahili, mtu ndo anajidai yuko busy.
unaonekana, lakini hakuna anayesikiliza.
Ilo akianza kutangaza kwa lugha ya Kiingereza ndo anajidai ameconcentrate, lakini kumbe hakuna chochote anachokisikiliza.
No, mimi niseme ukweli kabisa. Zamani kuna kichekesho changu kimoja nilikitungaga wakati nafanya kazi kwa miradi hayo. Nilikitunga kichekesho kimoja kilikuwa kinaitwa ndege inaitwa Super Mbaula. Nikasema, nilikuwa nasema Kigoma jamani, sisi tumewakosea nini ndugu zetu huko. Yaani ndege ya Kigoma moja inaitwa Super Mbaula, ni ndege ambayo kwanza mhudumu ni mbabe. Bwana wewe funga mkanda, kama usipofunga acha tu utaona kitakachokukuta.
Abembelezi.
Kwanza mlango wa toilet unafungwa na tofali. Nilikuwa naelezea matukio ya ndani ya ndege wakati sijaipanda nikaizoea. Lakini kiuhalisia ndani ya ndege kuna vitu vingi tunavidharau kama anavyosema Chang. Lakini ni vitu muhimu kweli kweli, njia za kutokea na kila kitu.
Muhimu.
Kuna siku moja mimi nimekaa kwenye ile sehemu ya emergency, ya mlango wa emergency. Wakaniuliza uko tayari kwa ajili ya kuhudumia pale ndege itakapokuwa imepata matatizo? Nikasema yani mimi ndo niwahudumia hao.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.